Leo Simba imepata ushindi. Nikisema ushindi wenyewe wanaweza kumalizia ni ushindi gani, baada ya kumpiga Namungo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa NBC Premier League. Hapa niko na Bigi. Bigi, mambo?
Eh bwana, fresh, habari na wewe?
Salama kabisa. Hongera kwa ushindi bwana Bigi.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Pengine ushindi huu unaweza ukauzungumziaje? Ilikuwa karibia kipindi chote cha kwanza na cha pili kama kichungu kwenu ama kigumu kwenu, lakini dakika za mwisho za kipindi cha pili mkapata ushindi kupitia kwa Meddie Kagere.
Huu ndio ukubwa wa Simba, sababu ukubwa wa Simba hauwezi kuja kwamba kwa misingi kama hii, kwa sababu yani unapocheza na Simba uhakikishe kwamba usiipe nafasi Simba mpaka dakika ya mwisho, kipenga kitakachopigwa na mwamuzi ndio ujue kama mpira umeisha. Lakini kama bado kipenga kijapigwa mpira kuisha, Simba wakati wote anakujeruhi, kwa sababu ukumbuke Simba huyu ni Simba mwenye njaa sana na anatafuta ushindi sana. Sawa, na kikubwa ni kwamba timu zote zinamkamia Simba sana. Kwa hiyo jitihada za Simba za leo zimetufurahisha mashabiki wake. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa ujumla wote kwa jitihada walizozionyesha na kutupa furaha mashabiki wao.
Tunakumbuka kwa msimu uliopita kipindi kama hichi labda mlikuwa mnataka wapinzani wenu hata kesho, lakini kwa kipindi hichi ama msimu huu wa 2021-22 mmekuwa kimya sana Simba, ama ndio ile mnasema kwamba Simba kawabata?
Yani tunachosema ni vipi? Yani wapinzani wetu tunawataka hata leo. Yani hata leo. Wala hatuna shida nao sisi. Yani ukipangwa hapa hata asubuhi timu itakuja na itaonesha uwezo wake. Sijui umeelewa vizuri. Kinachokuja ni kwamba yani Simba itabakia kuwa Simba tu na Simba iko moja tu. Hakuna Simba nyingine. Sawa.
Ukitazama mchezo wa leo, hebu lizungumzie goli la Meddie Kagere.
Ndio jitihada zile, jitihada za kujituma mchezaji, na ameingia kwa kukitafuta alichokuwa anakihitaji, kwa sababu yeye alishasoma, ameingia kukumbuka, kaingia kutoka sabu. Kwa hiyo ameshasoma mchezo, kwa hiyo alishaona nafasi kitu gani. Kwa hiyo ndio tunachosema kwamba sabu yenye faida. Kwa hiyo tunampongeza Meddie Kagere kwamba mapungufu aliyoyaona ndio alienda kuyafanyia kazi na ameweza kutupa ushindi. Kwa hiyo tunapongeza wote sabu, kwa sababu tunampongeza mpaka Ajibu, kwa sababu umesahau kumtaja Ajibu. Ajibu pia kaingia sabu, lakini ameenda pale ameonyesha uwezo ambao alikuwa nao, alichokuwa nacho, basi ameweza kutusaidia kutupa ushindi. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, wachezaji wote kwa ujumla wa Simba wote wamejifanikisha kutupa ushindi wao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
K Mziwanda. K bwana, mbona umepoa ama ndo mapema kabisa mshaanza kulialia wana Simba? Mambo K?
Fresh na kwaje?
Salama kabisa. Vipi leo? Mbona kama hauna zile mbwembwe zako au baada ya kuona kwamba hali imekuwa ngumu?
Sidhani kama sisi tuna hali ngumu mara zote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tumekipata. Hongera jamani, begi langu liweke hapo kidogo. Anzeni upya begi na laptop.
Isa haujazoeleka bwana. Isa Azam, Isa Azam, Isa Azam.
Isa Azam mnyama, Isa Azam mnyama.
Isa Azam mnyama. Ndio jina jipya.
Ya, nimezaliwa ndani ya Simba, nimekulia ndani ya Simba na sanda yangu ni nyeupe, damu yangu ni nyekundu. Viko Simba kabisa. Na hata nikiumia, juzi niliumia hapa, damu nyekundu. Kwa hiyo ni mambo simple kabisa kuwa Simba.
Hili neno la Isa Azam labda pengine umeshaliweka pembeni ama Azam tayari umeshaitoa?
Hapana, ili Isa Azam mnyama kwa sababu Azam ni biashara na posti biashara zao, mama scream. Azam ni watu wa biashara, sio watu wa mpira. Mpira sio mpira na wenyewe bana. Mpira ziko sehemu mbili tu, Simba na Yanga, unajua.
Haya bwana, tukiachana na hilo, game ya leo watu wanasema kwamba mmebebwa mpaka umeme ama mpaka mchezaji mmoja apungue katika upande wa pili. Hii kauli unaweza kaizungumziaje kama shabiki?
Mpira una sheria zake. Ukienda kwenye mpira kifungo cha FIFA namba 5 kwamba kila mchezaji akiwa anaingia uwanjani kwenye sabu na sekunde 30, sekunde 30 mpaka 40. Kwa sasa mpira una sheria zake. Wengine hawajui sheria. Lakini tushangaa sana kipindi cha kwanza kwamba inakuwaje kukaa na yale mapumziko ya ghafla. Afu baadaye kabisa anatoa dakika moja. Afu baadaye mwamuzi anaendesha anaendelea na mpira, anaangalia saa, anaangalia hivi kabisa anamfanyia hivi. Yaani maliza. Maliza. Tukashangaa. Muda mbona bado muda? Dakika moja. Mbona bado? Imekuwaje leo? Kwa hiyo ni mipango ambayo inafanywa, lakini ni moja ya fitna, utaratibu, kero na roho mbaya. Sisi tunajua hicho kitu kwa sababu sisi ni wa mjini sana, wenyewe ni utopolo wa Kabondeni kule. Sisi tuko utopolo tu, hata kwa nani tena?
Kwamba ni nani wamewachezea hivyo?
Utopolo ndio anafanya kazi hiyo, utopolo ndio kazi yake hiyo, lakini tumwambie tu utopolo yeye ni mtu ambaye atangulia kituoni afu nauliana. Tutamshughulikia tu sisi. Tutamshughulikia tu. Sisi tuko mjini katikati, mtaa wa Msimbazi, jengo la Simba. Mtaa wa Msimbazi, jengo la wenyewe ni utopolo tu wale. Hawana maajabu.
Ukitazama kikosi chako ndo ubingwa upo ama ndo tusubiri kwanza?
Simba imecheza mechi nyingi sana sana. Mechi za Simba zilikuwa nyingi sana na Simba walichoka sana kwa sababu mapumziko yalikuwa ni madogo. Lakini Simba ikauza watu wawili muhimu sana. Sasa hivi Simba inavua gamba kama nyoka vinavua gamba. Sasa Simba kachoka, watu wajue hilo. Kwa hiyo usilaumu Simba. Lakini Simba kila game Simba anapata majeruhi wawili watatu, wawili watatu. Hii kwa timu nyingine, yani kama ni utopolo tayari kishafungwa sana. Kwa sababu Simba iko bora, kila anayeingia anapambana sana. Niwashukuru sana wachezaji na viongozi, wamekuwa watu ambao wametulia. Inafikia hatua paka kuna watu wanatumia jezi ya Simba wanavaa, wanaijumu timu yetu kwamba sisi sio kuna shida gani? Ile ni moja ya kututoa sisi kwenye mchezo na sisi tusije uwanjani.
Kuna watu wanavaa, yani sijaelewa kauli yako na
Lakini yani kuna mtu anatumwa na utopolo avae jezi ya Simba afu aje aongee upumbavu kwamba sisi kuna timu yetu kuna shida. Hakuna shida yoyote. Timu iko vizuri, imesajili vizuri, ina watu bora, na ndio maana kila game ukifuata majeruhi wawili watatu, game ijayo inakuwa ni nzuri zaidi, inakuwa tu hamna shida. Lakini timu nyingine haziwezi, baada ya majeruhi wawili watatu anakuwa mtu anapagawa. Lakini Simba muona leo beki kubora kabisa, ingawa juzi kapewa eneo kiumeme, kile umeona pale Juma katulia pale kabisa, kwa sababu ni timu ambayo imesajili watu ambao ni bora kabisa, na hii haina ubishi. Na unaona au hujaona mechi leo?
hivi tumeona leo kocha Nabi amekuja uwanjani, haikuwashtua pengine Simba?
Sisi hatushtui. Huu ni mchezo na ni moja ya kuja kutuangalia timu bora, na ni timu ambayo imefanya matukio mengi, imewasaidia watu wengi, tubeba watu wanne, na timu ambayo imechukua ubingwa mara 4, lakini kwa bahati mbaya nzuri toka imeingia Instagram na WhatsApp Yanga hajawahi kuwa bingwa. Hajawahi kuwa bingwa, mtoto kazaliwa mpaka sasa ana miaka 4, Yanga hajawahi kuwa bingwa. Kwa hiyo Yanga ana muhaho, Yanga na haha, na tumwambie tu Yanga kwamba atulie utopolo, kwa sababu maisha haya sio ya haraka haraka. Aje siku tutamuelezea ubingwa unachukuaje, unafanyeje, na timu yake ni ndogo sana kwa sababu watu waliosajili wengi ni wazee, sisi tunawajua. Yaani pale mtu ambaye kidogo ana afadhali kidogo ni ule bwana mdogo Faisal, ndio kidogo ana afadhali, na yeye mwenyewe hana mbadala.
Nani?
Siku ile akiumia yule shughuli imeisha. Lakini wote wale wote wazee pale. Kwa hiyo sisi kama Simba wanyama ambao tusiogopa, Simba hainyatiwi, Simba haogopi mtu, timu bora sana. Na anaambiwa Simba anapoteza mechi ila sio ubingwa.
Kuna shabiki mmoja jana aliongea kwamba Issa Azam labda anahama, anatoka Simba anaenda Azam, anatoka Azam anaenda Simba, tumlete Yanga relax, akasema hivyo. Hiyo ni nukuu yake kwamba wakuchukue wakupeleke Yanga urelax. Pengine hii unaweza kuizungumzia.
Unajua moja ya furaha ni nimekwambia kwamba nimezaliwa na mamangu na babangu nikiwa mnyama. Na sio naelewa nikiwa mnyama, yani sina nguo, mnyama. Na nikifa damu yangu ni nyekundu, ila sasa sanda yangu ni nyeupe. Mwa rangi zangu hizi. Hizi ni rangi wakati nishakufa tayari. Kwa hiyo hata kama ukiwa huko utopolo, wewe ni mnyama tu. Ni wewe mwenyewe roho yako mbaya, lakini watu wote Bongo ni wanyama, kwa sababu ukiumia, ukiwa unafoka foka, ukiwa ni gentleman, wewe ni mnyama tu. Kwa hiyo hawa wanaongea ongea hao manake wameishiwa maneno. Na ndio maana huwezi kuwa sehemu akaongea utopolo bila habari kuanzia mati aitie Simba.
Wavute wachezaji watatu pale wa Yanga waje Simba, ukiambiwa kama vile ambavyo mliwahi kumchukua Morrison na wachezaji wengine, hebu wavute.
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna. Juzi tumeona mashabiki wanamlilia Aucho bwana.
Hakuna, hakuna. Sio kweli. So, ndio wao wanatumika, anakwambia anakuja hapa kavaa jezi ya Simba, sababu jezi inauzwa. Sawa. Ndio timu inauza jezi kila siku ya Simba. Ndio timu ambayo jezi yake ni dili sana kuipata. Ndio timu ambayo jezi ambayo material yake ni bora, rangi zake ni bora. Kwa sababu ukivaa jezi ya Simba unaamua tu chochote, kutaka kutukana tukana, lakini uongozi uko vizuri, kocha yuko vizuri, wachezaji wako vizuri. Kwani mtu anaongea tu. Kwa hiyo hawa wanaongea ongea sio washabiki wa Simba.
Kitengo cha msemaji kipo empty pale Simba. Tunaona hakuna mtu mpaka sasa. Pengine upo tayari kwenda kuchuana na Haji Manara?
Sina uwezo, sina vigezo, sina ukubwa wa kuiongelea Simba.
Kwamba
Sina uwezo, sina vigezo, sina ukubwa wa kuiongelea Simba.
maana yake nini?
Ndio maana nakwambia Simba sasa hivi imeamua kama Ulaya. Yaani Simba haina msemaji. Matukio ya Simba yanajielezea. Ukubwa wa Simba unajielezea. Ubora wa Simba unajielezea. Sasa unaongea nini sasa msemaji?
Ama unamuogopa?
Yaani unaongea nini sasa msemaji? Kwa sababu tukisema mimi na uwezo kuwa msemaji wa Simba ni uongo. Ndio maana yeye alikuwa hapo Msukula akashindwa. Sababu alipewa vigezo vya Simba akashindwa. Akawa ni msaliti tu. Anaenda huku, mara yuko na huku, piga picha na hawa, achukue hela za huku, za huku. Nilimwambia juzi, alisema aenda mahakamani. Nikamwambia sisi tutakuwa mahakamani.
Akasema atakuwa na mawakili wengi Msukule, lakini mwisho
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.